Sana. Ni wakati ambapo namkaribisha mgeni wetu studioni asubuhi ya leo. Good morning.
Good morning, Mr. Boniface.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mahali umetoka watu wako salama?
Wako salama.
Asante sana. Karibu sana ndani ya 99.9 FM.
Asante sana.
Unajua mtu anasikiza Onsongo, nani ambaye unamsalimia one? Labda unaweza tuambia wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini?
Kwanza kabisa niruhusu niwe nikichanganya ndimi.
Changanya, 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 changanya. Najua Kiingereza, Kiswahili Ndio.
Kidogo ni tatizo. So kwanza, my name is Vincent Olando and I am currently a University of Nairobi student proceeding to my fourth year, that is in September. I am a pro-lifer. I am also a volunteer at Hands of Grace Community, an NGO based in Uthiru, that is in Nairobi area, Kibera. Yes.
Uthiru. Uthiru, Uthiru, Uthiru ya hapa juu moja kuna Uthiru.
No, Kibera.
Kuna ile ya Kibera.
Yes.
Oh.
Yes.
Karibu sana. Na menstrual ama menstrual hygiene ni nini kwanza?
Yes.
Manake kuna mtu anashangaa Onsongo, hii mada leo inakaa inatuchanganya kidogo hivi.
Kwanza kabisa nataka niiweke wazi kwamba menstrual hygiene ni ile njia ambaye msichana ama mwanamke anakuwa na ile, tuseme anakuwa na ile hali njema, especially when it comes to their menstrual cycle. Yes.
Yes, asante sana. Labda ni njia zipi ambazo labda mtu anaweza kufanya ile maintaining good menstrual hygiene? Njia zipi ambazo mtu anaweza kutumia?
Kwanza kabisa, see, what I've come to realize in our society, before we even maintain the menstrual hygiene in the community, first of all we have to check the background, because you cannot maintain good menstrual hygiene, I mean, without checking the background of how the women and girl child in the community, how they live.
Ndio.
So first of all, what plays a key role is how they can basically get the menstrual cups or menstrual pads. So that one plays a very key role. So before I go to your question, what really has inspired me to be a volunteer and also a motivator, especially when it comes to this field, is how I am driven and self-motivated with empowering girl child in the community.
Ndio.
So basically, that is what has been there. So when I joined university, I joined university and I came to meet a very hardworking lady, a very self-driven lady called Champion Phyllis, Phyllis Mukasa. She is also based in Kibera. She works there under Hands of Grace. So she has introduced me to this platform where I came to know more about girl child and how to take care of them in our society so that they get quality education, quality environment where they can live freely with everyone without being dispersed. Dispersed, yeah.
Ndio.
Yeah.
Sasa unaweza rudi kwa swali sasa.
Yes. So kwa swali lako sasa, ningependa kujibu kwamba menstrual hygiene ni kitu ambaye ni muhimu sana kwa maisha yetu. Na ndiposa tuwe na msichana ama mwanamke ambaye anaishi vyema vizuri kwenye community yetu, kwanza tunafaa kuangalia ni yepi yanahitajika na yepi ambayo hayahitajiki, especially when it comes to finance. So under Hands of Grace Community, we do provide menstrual cups for girls, especially in the underprivileged areas in the society. Yes, that is recently nilienda Kisumu and we gave cups to girls over there. We also did community engagement and also some part of the country, especially here in Nairobi, Isiolo, and also many, many counties.
So mnatembea kote nchini, yani kila sehemu.
Yes.
It is just basically empowering women. Yeah, we are obsessed with that, and we want to alleviate poverty in the community and also give women that chance that we men also have in the community.
Ndio.
Yes.
Asante sana, asante sana msikilizaji. Ndo basi mazungumzo hayo yanazidi kuendelea ndani ya 99.9 FM. Tuma SMS ya kwako kwa 0710606799 ama 0710 606763. Labda kwa sababu nadhani kwamba mmetembea sehemu mbalimbali nchini, mkutana na wanawake ambao labda wanatoka sehemu ambazo hawajiwezi. Nini ambacho labda mmeweza kujifunza kutokana na mambo haya ya usafi wa hedhi?
Mimi nimejifunza haswa kwamba ni bora tuwe tunaungana pamoja. Si eti do you know what we call affirmative action, whereby women rights are championed well in the society so that they become equal just as us.
Ndio.
You understand, Boniface?
Yes.
Yeah, so that is one of the things that I've learned. Also, what I've learned is that in the community that we live in, many girl child are really going through a lot, especially when they're their menstrual periods.
Ndio.
Yeah, so that is one big challenge that I think as a society and also government, I think should really do something concerning it so that we have equal chance in the community. That is now the second thing that I've learned. Another valuable key thing that I've learned in the society, especially in this field of championing for girl child affairs, I've also learned that there are so many people who are willing to collaborate with us. That is if we put women or girl child affairs in table. Yeah, so many people are willing and are willing to come through in the campaign that we are doing. I remember there was a time we were in Mathare, that was last year around December. So it was quite impressive. We found young girls from the age of 15 to 18. So we met new partners, new collaborators, especially to mention a few, official WOSWA, that is WOSWA in, it is based in Nairobi University.
Ndio.
Yeah, so those are one of the partners that we've come across, especially in this field of ours.
Ndio.
Also, church has also played a very key role.
Wow.
Yes, so university also we've been giving the menstrual cups. So in our university, we gave cups around, it was 2023. So even in a nutshell, what I'm trying to mean is that even those who are not young, who are, if you're in category of girl child, you have the privilege of getting the menstrual cups, so long as you need it and you're going to use it for the right purpose.
Ndio.
Yes.
Labda naweza kuuliza, manake unapata mmetembea kuna mjini na kuna wale watu wanakaa labda ushago, up country labda.
Yes. Yes. Yes.
Wapi ndio umegundua kwamba labda menstrual hygiene iko vizuri ama wapi ndio basi iko vibaya zaidi?
Kwanza kabisa wacha nianze na hapa Nairobi kwetu sasa, Kibera. So nilipata, I got privileged to work ama to volunteer in a certain school called Ushirika School. So in that environment, I saw what was happening, and I can tell you that with these young ladies, when they received these cups or the menstrual hygiene things, the menstrual hygiene apparatus, they usually get to have a conducive environment in general. So that's all.
Ndio, asante sana, asante sana kwa kuzidi kufuatilia. Labda manake umegusia gusia, nataka tuingie hapo kwa menstrual cups, na kuna msikilizaji ambaye anasikiza pale nje then anakuwa menstrual cups. Unajua Nadhani labda before tuingie hapo kwa menstrual cups, ni mbinu zingine zipi ambazo zinafanya menstrual hygiene pia iweze kwenda vizuri?
Yes.
Manake katika hedhi wasichana mara nyingi kuna zile njia ambazo wanatumia. Kuna ile kutumia pads na kuna menstrual cups, labda kuna zingine pia tofauti, alafu sasa ndio utatuelezea tofauti ya hizo labda pads na vile vile kutumia hizo menstrual cups.
Nitajaribu kueleza kidogo kulingana na uwezo wangu. La kwanza kabisa ni menstrual pads.
Ndio.
Pads are not reusable. They are used once na zitakuwa disposed, which is also okay. When we come to menstrual cups, menstrual cups are plastic, silicone built. Zinakaaje? Ni zinakaa kikombe hivi, yeah.
Zinakaa kikombe juu ni
Zinakaa kikombe, then they are silicone.
Ndio.
Yeah, in shape. So menstrual cup ukitumia, it is reusable, it is also sustainable, environmental friendly, and it lasts for 10 years maximum.
Miaka 10, 10 years.
Yes.
We?
So hiyo ndio biggest advantage of having menstrual cup. Now with the menstrual cup, first of all, when using it, kuna njia mbinu zingine ambazo wale ambao wako technical, especially in the NGO kama Phyllis knows how to explain so well how to insert it in a way that when you can walk with it around whole day comfortable without getting disturbed.
Ndio.
Yes, so it is one of the things that actually has really improved, or as when you can imagine, Boniface, now you as a person, yes, you have a female person under your cocoon, and they have this reusable cup, and they purchase them if they are able to once in a lifetime.
Yes.
That is the one cup, if I didn't mention, but that one Phyllis can clarify more. One cup goes for $10.
$10 to Kenyan shillings.
$10 into Kenyan shillings is around 1500. Yeah, but we usually give them for free, especially in the underprivileged area under Could You Cup. That is now the sole sponsor of the cups.
Ndio.
Yes, so back to the discussion that I left is that you as a person, when you have a lady around you in your environment, and they have these cups, it usually gives them easy time.
Ndio.
They don't go each and every month going to buy the menstrual pad, which is also okay. So it is sustainable and it's really help. Yes.
Kuna mtu atajiuliza, labda menstrual cup ataipataje na inapatikana labda katika maduka ya humu nchini kama pads, because pads ukitembea kwa duka lolote tu unapata ndio hii. Ama ataipata wapi basi?
Kweli, kweli. Sasa mtu yote ambaye anaweza taka kupata menstrual cups, ni rahisi sana kupata hizi cups.
Ndio.
Na one of the ways of easily getting access to the cups is through the organization that is Hands of Grace Community. You ukienda tu kwenye mtandao utaitafuta, uiangalie kwa Facebook inajiita Hands of Grace Community, then you get in touch with the organization. So we don't provide the cups in the pharmacies or the hospitals because it is something that we started recently, and we mainly focus on areas that need them the most. So when you take the cup to the pharmacy, meaning that people are going to buy it there, right? Yeah, but when you identify a certain area in the community that really needs the pads, that is One of the things that I think has really made us not to take them to such kind of areas. But I don't know about other organization, but for us, we've not crossed that line yet. Yes.
Labda teenagers wanafaa kutumia ni akina mama, yani is it iko sawa kwa kila mtu, kila mtu akitumia ako very much comfortable?
Kwanza kabisa it is highly encouraged that wale ambao wanaitumia wawe kutoka 12 years old going onward, because of the size and also venye inakaa. Na mtoto mdogo ambaye ako below 12 years hapaswi kutumia.
Umesema umezungumzia size.
Yes.
Sasa hapo kwa size ndo mtu atajiuliza labda mimi nitatumia size gani, because sasa utajuaje ama ni same same
Ni uniform, then iko tena like you see female private part inakuanga imekuwa built in such a way that it iko elastic, then the shape is not quite big, it is quite okay, quite comfortable, quite good for everyone, and it can accommodate everyone. So tukipata nafasi siku ingine tutaweza kuonyesha watu, hata mtu akivisit tu mtandao ataiona tu hapo kwa Facebook, utaona tu venye inakaa. Sasa, si.
Kuna mtu anasikiza mazungumzo na anasema natamani sana kupata menstrual cup, na anajiuliza labda nikianza kutumia for the first time, unajua kitu ambayo hujawahi tumia, labda kuna vile challenges ambazo labda unaweza pitia mara ya kwanza kwanza kabla uweze kuizoea.
Yes. Yes. Yeah, kweli. Kweli kweli, swali mzuri sana Boniface.
Ndio.
Now, what we do, as I had earlier on mentioned that we do empowerment. We don't just give cups. Before we give you cup, kuna kwanga na form huwa tunajaza. Kama we ni beneficiary unajaza form, and also we do a follow up. When you give you the cup, we give you also a advisor, someone who is mwenye ako na wewe, unakuwa una update kwa kila siku ama kila wakati ambao unatumia hii cup. So we don't just give you cup then we leave you that like that. We train you on how to use it and also how to, when there is a challenge, you get in touch with the technician there, yeah, who can really help you with that, yeah.
Ndio. Asante sana msikilizaji, ndio hivyo ndani ya 99.9 FM 0710 606 799 ama 0710 606 763 ndizo nambari za simu hapa kwenye studio, na pale kwenye mitandao za kijamii ukurasa wa Facebook MTAANI Radio, X MTAANI Radio, Instagram MTAANI Radio, unaweza kutufuata pale. Basi ukifanya hivyo inakuwa ni jambo fulani nzuri tena zaidi. Muda si mrefu tutakuwa napitia pitia SMS wale ambao wanazidi kusikiliza kipindi asubuhi ya leo. Fika pale kwenye ukurasa wa Facebook nitumie comment ya kwako moja kwa moja, alafu nitakuwa naisoma hapa ndani ya MTAANI Radio, sauti ya mtaa. Labda unaweza pia kutueleza kidogo kuhusiana jinsi ambavyo labda usafi wa menstrual cup unafanywa, manake unaweza aje manake umesema ni kitu ambacho unaitumia kwa takriban miaka 10. So hii miaka 10 yote usafi wake unakuwa kwaje sasa?
Kweli. Sasa kwanza kabisa kama wewe ni tuseme you are a new person, kwa hujaitumia hii menstrual cup before, kwanza kabisa unapaswa you take the cup from the inakuwa huwa imewekwa kwa nini yake, seal yake kidogo tu hivi, unaitoa, ukishaitoa then unaingiza kwa nini, maji moto. We boil for the first time with
Unachemsha kabisa kabisa, inachemka kama mayai ama?
No, unachukua maji moto, the warm water, then you insert it inside so that it kills the germs kama kuna uwezekano kunaweza kuwa na yeyote.
Oh, ndio. Ndio.
Then after kuitoa from the warm water, you let it nini a bit, settle a bit so that your warmness itoke irudi venye ilikuwa.
Ndio.
Then ndio kuna njia mbili za ku insert the cup. Kuna C shape, whereby ukishika hiyo cup, na unaifinyilia, then unaingiza tu polepole comfortably.
Ndio.
Then hiyo njia ingine pia Utafunzwa tu na uwe ukuje kujua.
Ndio. Na labda kwa siku, unajua inategemea uzito wa ile hedhi ya mtoto wa mama, msichana au mwanamke. Na unaitumia kwa siku labda unaiosha na maji moto mara ngapi ama unaitumia mara ngapi?
Jinsi ambavyo nilisema hapo awali, ukishaiosha mara ya kwanza ukaitumia, itajaa, si ndio? Ikishajaa iko na kitu kama stick hivi chini yake, utaitoanisha, then unaenda unamwaga, then kuimwaga sasa, hiyo ni mara ya kwanza sasa umemwaga hiyo nini ya kwanza. The second time, now you're not going to use warm water. You will use normal water, then you just insert it again. Yeah, and kwa siku you can unaweza ivaa for 8 to 12 hours maximum. Depending on how jinsi ambavyo unatoa nini. Yeah.
Labda hii menstrual cups inaweza leta labda zile infection ikiwa basi haita ama usafi hautazingatiwa.
Hiyo kwa mtu sasa binafsi.
Kwa mtu binafsi labda ikiwa basi hutazingatia usafi, kuna vile inaweza leta infection kwa namna fulani.
Sidhani ya from the experience, the 3 years experience, sijawahi sikia jambo lolote ambayo inahusiana na infection. Lakini kama kunaweza kuwa na uwezo, jinsi ambavyo nilikueleza kwamba kuna wale ambao wame specialize kwa hiyo, ukishapewa cup, then you're not uachiliwi tu hivi uende tu, unafuatiliwa pole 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 so that you get to understand how this cup is used well. Yes.
We mwenyewe manake umeweza kuinteract na wasichana wengi sana, wanawake wengi sana katika kampeni yenu.
Ndio.
Kuna zile barriers ama niseme vitu ambavyo vinazuia watu wasiweze kuswitch watumie menstrual cups because labda wamesema sisi tumezoea pads, anasema mimi siwezi tumia menstrual cups. Sasa nitakaaje sasa nikiitumia? Ni kuna vitu ambavyo nadhani kama vinafanya wanawake wasiweze kubadilisha, labda waache kutumia pads ama ni mbinu zingine watumie menstrual cups.
Kwanza kabisa, hiyo ni challenge, wacha niite challenge, lakini sio challenge sana. Kwamba mwanzo kabisa mtu ambaye hajaitumia hii cup anaweza kuwa na uoga kwamba hii kitu inakaa kikombe hii, sasa nitaingiza aje, itakuwa aje? So kuna kuanga na hiyo disturbance, especially when it comes to these ladies, wanakuuliza nini nini, lakini bila kuhofia ni kwamba jinsi ambavyo wanawake wameumbwa, ni kwamba the female part iko elastic, na tena the cup itself sio ile inaumiza, iwezi umiza mtu yote. So it is not harmful. Na ikitumika vizuri sana iwezi leta madhara yote. Alafu tena we don't limit you as a person kama mwanamke kutumia tu menstrual cup peke yake.
Ndio.
Yes, kama haifanyi vizuri, then uko na ile fursa ya kujaribu zile ambazo uko comfortable nazo. Lakini kwetu huku kwa menstrual cups, the cup is sustainable and it lasts, it is long lasting, and it is also environment friendly, then pocket friendly as well. Ina kwa kiwango kikubwa sana pesa ambayo ungetumia kununua menstrual pads unaipeleka kwa njia ingine. Narrowing down now when in the community that I'm talking about, underprivileged areas here. So that money could be used in other valuable areas if you really put into practice ama kutumia hii nini, kutumia hii menstrual cup. Yes.
Unadhani kwamba kuna zile cultures na labda tamaduni ambazo kwa namna fulani zinaathiri matumizi ya hivi vikombe vya hedhi?
Ndio, kuna uwezekano. Yes, kuna uwezekano, lakini kwa ile tajriba yangu kama Vincent, sija Kupatia yeyote.
Hujatembea sehemu sehemu hivyo bado?
Sijapata hiyo bado.
Ndio. Basi msikilizaji, ndio hivyo mambo yalivyo hapa ndani ya 99.9 FM. Sijui labda tukiwa shule sidhani tulisoma, sidhani kama mafunzo yalikuwa sana. Sijui kama siku hizi labda kuna elimu shuleni ambayo labda wanafunzi wanapewa mambo kama haya. Do you think kitu ipo, na kama haipo inafaa kuwekwa kwenye mtaala wa elimu?
Swali nzuri sana.
Sijui kama ukisoma kama mlifunza.
Mimi nikisoma sikuwahi
Hata mimi sikuwahi. Sikuwahi kabisa.
Sikuwahi soma hii, lakini kwa sasa kuna curriculum ambaye I think it was rolled last year, na kuna organizations zingine ambazo zinazifanya hizi maswala ya kihedhi, so that msichana akitoka chini akikomaa anakuwa akijua kwamba hii ndio inapaswa kunini.
Yes.
Lakini kitambo ile enzi yetu mimi na wewe hatukukuwa na mafunzo, lakini hivi karibuni kuna a lot of innovation and a lot of learning that have really took place, and I think we are on the right track.
Ndio.
Yeah, we are on the right track.
Tunaendelea vizuri.
Tunaendelea vizuri.
Tunaangalia SMS mbili tatu wale ambao wanazidi kufuatilia kipindi asubuhi ya leo, manake zipo nyingi tu wale ambao wanazidi kusikiliza ndani ya 99.9 FM. Anaitwa bila shaka yote James Menyenya, anasema kwamba yupo ndani, mazungumzo mazuri sana, asante sana, nimeweza kuelimika. Anasema kwamba yupo ndani pia vile vile anazidi kufuatilia. Anaitwa Chairman Enoch Beta Kamogoso all the way from Koitama area, anasema kwamba tuko pamoja sana, nipo ndani ya kipindi nazidi kusikiliza. Asante sana kwa kuzidi kufuatilia ndani ya 99.9 FM. Alafu kuna muungwana anaitwa ni Uncle Frog, anasema kwamba yupo ndani ya kipindi maeneo ya Kawangware, vile vile kwamba anazidi kufuatilia ndani ya kipindi asubuhi ya leo. Alafu mwingine ambaye namcheki anaitwa Simon Gathongo Maina, vile vile kwamba anasema kwamba yupo ndani ya kipindi asubuhi ya leo. Mazungumzo mazuri sana, mada ya hedhi ni mada ambayo inafaa kuzungumziwa sana. Asante sana Simon Gathongo Maina kwa kuzidi vile vile kufuatilia ndani ya 99.9 FM. Alafu nacheki Katosi Bukina anauliza swali ambalo analiuliza hapa Katosi Bukina, acha nisome hapa jinsi ambavyo anasema ndani ya 99.9 FM, na anauliza labda mnafanyaje labda kuwafunza katika organization ama shirika lenu, mnafunzaje jamii, mnawaletaje pamoja, labda mikutano mnaita, mnajumuisha pia wale wasichana ama wanawake na wanaume? Ndio swali lake hilo Katosi Bukina anauliza hapa moja kwa moja.
We do a lot of education, and one of them being we let's say nikiwa bado nikiwa first year University of Nairobi.
Yes.
Kwanza huko that was my first experience. That is why I refer mara mingi sana. Nikiwa institution ya UON hapo kule kuna mahali church fulani inaitwa Church St. Paul's. It's a Catholic church where we did mobilization. We called these young ladies. After calling them, we converged, tuliconverge hapo kwa kanisa, tukawaita pamoja, tukaelimishana. Baada ya hiyo jioni kila mtu akapewa yake, pads cup yake, na from hapo nimekuwa na several of learning and also engagement. Ya pili ni Ushirika School, where I was also a mentor. Nilikuwa na mentor wasichana ambao wako katika hiyo shule. So there's so many in institution we really get, personally I get to interact with these ladies, and also outside in the community we have our ambassadors out there. They interact with the community and also the women in the community and the society. Yes.
Kwa jumla umezungumza na kuna umezungumza, umesema kwamba ulikutana some ladies hapo ukiwa shule. Hapa kwa men ama watoto wa kiume.
Yes.
Mnawajumuisha pia vile inafaa, because mimi naweza kuwa niko hivi na mnaweza nipa hiyo elimu nipelekee sistangu, Nipelekee girlfriend yangu.
Yes.
Hivi sasa labda hawa watoto wa kiume pia, kama mmeita wasichana kama tuseme 50, tunaweza pata wavulana 20 pia wakuwe hapo, wavulana 20 pia wapate elimu kama hizo.
Yes, huwa inafanyika mara mingi sana sababu personally si mimi ni mwanaume.
Yes.
Yeah, when I do, I am good at mobilization. When I do mobilization in any area or in any area that I'm called to do mobilization, I usually do mobilization not only with the ladies alone. We do it with women, but now the beneficiary mostly wanakuanga wanawake.
Ndio.
Sisi kama wanaume ni tu elimu na kusaidia na kuendeleza hii injili. So kwa hiyo tuseme umoja ya kuleta watu pamoja, huwa tuna ensure kwamba wanaume pia wako nasi hapo.
Na ensure kwamba wanaume wapo. Na labda matumizi ya hizi na kurudisha nyuma kidogo kuhusiana na pads.
Yes.
Sijui katika slums labda Kibra, ukiangalia labda Kawangware, jinsi ambavyo labda zinakuwa disposed. Do you think ni njia ambayo inafaa?
Sustainable?
Yes.
Hiyo ni swali Boniface, mimi pia ni geographer.
Yes.
Mimi ni napenda tena mazingira sana.
Ndio.
Ndio maana pia nikifanya hii volunteer nafurahia sana. So kwa mazingira, kwanza kabisa mimi sipendelei jinsi ambavyo the menstrual pads are being disposed. I think there should be a criteria where we are trying to work around as environmental advocates. We are trying to really work around on how to manage the waste, especially hizo za pads, so that they do not affect us in the because unaelewa sehemu kama Kawangware, sehemu kama Mathare, sehemu kama Kibera, hizi menstrual pads zikidisposiwa, these things go back to our rivers, the rivers, all the streams zinarudi tena, tunakunywa kama maji yetu ambayo tuna na sisi haipaswi kwa mazingira.
Ndio.
So I think basically we need to do a lot of education around environment as management in the underprivileged communities. That is why we also through we came up with this solution of giving the cups. Yeah, you see, cup mtu utawezaje kutupa kitu? So ukitupa hata after 10 years, it's environment sustainable. Unlike kitu unatumia pad like sahi ama this month ama leo unaenda kuidispose. Yeah, it has a lot of chaos in the environment, which personally I disagree with. Yes.
Kuna manake menstrual cup
Yes.
na nadhani lazima tu maji ikue mahali ambapo upo, manake ukitumia lazima uioshe.
Yes.
Kuna wale watu ambao wanatoka sehemu ambazo labda kuona maji ni kwa nani sana.
Inakuwa balaa.
Zinaweza kuwa labda zinaweza tumika pia sehemu hizo ama itakuwa ni ngumu kidogo.
Boniface, kwanza kabisa ni swali nzuri ndio, lakini we cannot live without water no matter the environment ambaye tuko.
Ndio.
Na ile maji ambayo inatumika kuosha pad ni tu kikombe moja ikienda sana, si ndio? Na ile kwa siku tunastahili kunywa 8 glasses of water. So I think water cannot be an excuse whereby inafanya mtu tusitishe ama tusipeleke cups mahali ambazo zinafaa kupelekwa. Because hapo hiyo place ambaye sasa maji hakuna, hapo sasa ndio watu wanahitaji hizo cups mostly. Yes. Juu sasa hapo, for instance, pads iko hapo na maji haiko. You can imagine how messy it becomes.
Sure.
Yeah, so I think with just one cup of water, a girl child or a lady or a woman is good to go in such kind of environment. And those are the places that we are targeting as Hands of Grace. So kama kuna nafasi unaweza tembea pale kwenye mtandao so that you get more information, and also at personal level you can reach me out at Vincent Olando.
Yes, and one of the things, Boniface, that I do that has really helped me, that has really encouraged me to keep on pushing with this campaign, is that I'm also doing a lot of publishing and also writing. And through writing, I write at Kenya Diaspora and Radio Television part-time. And through the writing, I think I've really championed for the girl child. And that has been really a key motivator to me as a person. And I think this is where I think I will invest mostly in my community. Yes.
Unadhani kwamba tukimalizia, manake dakika tuna sekunde kama 30, labda ukipeana parting shot, alafu vile vile uweze kuzungumzia, unadhani kwamba serikali imefanya vya kutosha mambo na menstrual hygiene? Kuna serikali imehakikisha kwamba angalau mambo iko sawa, tumefikia wapi kama taifa letu la Kenya?
Serikali, nikiongelelea serikali, serikali inajaribu kile ambacho inaweza. Lakini kuna mahali ama tatizo ambazo huwa zinakuja na hii serikali pia. Kwanza kabisa, mimi kama Vincent Olando, kuna county nilitembelea ofisi fulani hapa kwetu tu, Kenya tu. So kutembelea ofisi ya really, nilipeleka hii mambo yetu ya menstrual hygiene and about cups. And one of the things that I think the government is not really doing well is encouraging the volunteers and the campaigners and the pioneers of girl child in the community. So mimi kama kwa sasa, tuseme kwa mfano ningekuwa serikalini na mtu ani approach na jambo ambalo nili approach nayo one of the counties in our country, I think I would have welcomed the conversation, nisikie hii inaendelea aje, so that those who are in the community feel the positive impact of what we are doing.
Ndio.
So I felt it was like a repulsion, which shouldn't be the case. And I highly encourage government officials and also those who are working in government to welcome this conversation wherever they are in their offices, so that we help our girl child in the community.
Ndio.
Yes.
Haya, asante sana Vincent, thank you very much kwa kufika studioni asubuhi ya leo.
Asante pia.
Na tutakualika tena wakati mwingine tuweze kuzungumza mengi zaidi.
Asante. Asante, nimeshukuru sana.
Umesema kwa mitandao wanawapatapataje? Labda unaweza rudia, msikilizaji anaweza fuatilia fuatilia.
Kwa mitandao tunapatikana mostly on Facebook. On Facebook, Hands of Grace Community. Ukitafuta hiyo tovuti nini, hiyo handle utatupata. Na mimi personally kama mtu anaweza taka kunipata ni tu kwa jina langu majina Vincent Olando. Nitapatikana hapo. Mimi ni publisher, utaona tu mimi ni author. Utaona tu hapo imejiweka wazi wazi na kila kitu ambayo unaweza hitajika kutoka kwangu.
Ndio. Ndio.
Especially kwa hii mambo yetu sasa.
Kabisa. Asante sana, asante sana kwa kufika studioni asubuhi ya leo. Tutapanga tena tuzungumze mengi zaidi. Thank you very much.
Asante, asante.